Karibu sana kwenye tetesi za soka pale Ulaya, ambapo leo ikiwa ni siku ya 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Karibu sana tufahamishane yale ambayo yamejiri huko Ulaya, tukianza na Tottenham, Newcastle na Napoli. Tunaambiwa zote zinamfuatilia kiungo wa England Jack Grealish baada ya Manchester City kuweka bei ya pauni milioni 40 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Lakini Newcastle United wanaendelea kuwa na matumaini ya kushinda mbio za kumsajili Marc Guehi mwenye umri wa miaka 24, huku klabu hiyo ikitaka kuimarisha kikosi chao kwa kumwongeza beki wakati huyo wa England na Crystal Palace. Crystal Palace yenyewe wako kwenye mazungumzo na Sporting kuhusu uwezekano wa mpango wao wa pound milioni 45 kumnasa beki wa Ivory Coast Ousmane Diomande mwenye umri wa miaka 21. Lakini hao Newcastle nao pia wamefanya mazungumzo mapya na Dominic Calvert mwenye umri wa miaka 28, huku meneja Eddie Howe akiwa shabiki wa muda mrefu wa mshambuliaji huyo wa England aliondoka Everton baada ya mkataba wake kumalizika mwezi uliopita. Anasakwa pia na maslahi kutoka pale Manchester United. Beki wa West Ham mwenye umri wa miaka 29 kutoka Morocco, Naif Aguerd anasakwa kwa udi na uvumba na klabu ya Ufaransa Marseille msimu huu wa joto. Lakini Manchester United wamefanya jaribio la kumsajili kiungo wa Atalanta na Brazil Edson, huku vilabu viwili vya Serie A Inter Milan na Juventus pia vikimfuatilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya takriban pauni milioni 44. Na mshambuliaji wa Denmark Rasmus mwenye umri wa miaka 22 hajafikiria kuondoka Manchester United isipokuwa kama klabu itaamua kumuuza, huku Inter Milan ikiwa moja ya vilabu vinavyoonyesha nia ya kumsajili. Sasa wakati huo huo, Manchester United wakiweka ada ya uhamisho wa pauni milioni 30 kwa Andre Onana kwa AS Monaco bwana mwishoni mwa mwezi uliopita. Lakini pia huyo wa kipa huyo kumradhi wa Cameroon mwenye umri wa miaka 29 anaonekana kwa asilimia kubwa atabaki klabuni hapo. Manchester United pia wanavutiwa na kiungo wa Nigeria Wilfred Ndidi mwenye umri wa miaka 28, ambaye anaripotiwa kuwa katika mkataba wake kuna kipengele cha kuuzwa kwa pauni milioni 9 kutokana na kushuka daraja kwa Leicester City, huku Fulham, Everton na Crystal Palace pia wakimwania beki wa Italia David Calabria mwenye umri wa miaka 28 pia anasakwa na Crystal Palace. Alikuwa kwenye kiwango bora akiwa kwa mkopo Bologna msimu uliopita, lakini sasa mchezaji huyo yuko huru baada ya kuondoka AC Milan mkataba wake ulipoisha. Sunderland, Leeds United na Wolves wanavutiwa na kiungo wa Leeds na timu ya Morocco under 23 Neil El Aynaoui, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka AS Monaco, AS Roma, Juventus na AC Milan kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Sasa meneja wa Slavia amethibitisha kuwa El Hadj Malick Diouf yuko tayari kuondoka klabuni huku West Ham na Leeds zikihusishwa na beki huyo wa Senegal mwenye umri wa miaka 20. Mimi hadi kufikia hapo natamatisha habari za michezo na burudani. Asante sana mtazamaji wa WRM